Kama mtu anataka kwenda kununua kitanda sijui Marekani, tutamlipisha ushuru, atatoa jasho, ndio tupate pesa ya kuendesha biashara ya hawa vijana. Sijui kama tunaelewana, watu wa Meru, tuko pamoja? Tuendelee na hiyo mpango. Sasa hiyo mpango ndio unaona hawa watu wa fujo hawataki tutekeleze hiyo mpango, kwa sababu wanajua Kenya itabadilika na hawatakuwa na watu ya kuwafanyisha maandamano, watakosa vijana ya kutupisha mawe. Ndio mnaona saa hizi wanajaribu kutuletea kisirani, lakini mimi nataka niwashukuru Wakenya. Jana na leo Wakenya wamezungumza kwa sauti moja, wamesema hawataki vita, hawataki maandamano, hawataki fujo, hawataki kuharibu mali, hawataki kuharibu mali ya umma. Wanataka mambo ya Kenya ijulikane. Kenya ni nchi ya demokrasia, Kenya ni nchi ya amani, na Kenya itazidi kuwa ya umoja, ya kupeleka mambo ya maendeleo mbele. Watu wa Meru, mnakubaliana na sisi ya kwamba tuendelee na amani na tuendelee na umoja wa taifa letu la Kenya? Si sisi wote tumekataa mambo ya maandamano? Si tumekataa fujo? The people of Kenya have spoken loudly with clarity that the people of Kenya don't want violence. The people of Kenya don't want chaos and anarchy. They don't want the destruction of property, whether it is private or public. The people of Kenya have spoken loudly. We are a democratic nation. We are a peaceful country, and nobody is going to have the license to use whatever means, even demonstrations, to cause chaos in the Republic of Kenya. And the police and our security agencies have been firm. They have dealt appropriately with criminals and hooligans and those who want to destroy property, and they have done so professionally. Mimi nataka niwashukuru wale wote, especially viongozi wetu na askari wetu kwa kusimamia ile katiba wamepatiwa na uwezo wa kuhakikisha kwamba mali na maisha ya wananchi iko salama. Na mimi kama rais wa Kenya nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mali ya kila mwananchi, maisha ya wananchi wote wa Kenya inashughulikiwa, inalindwa, kwa sababu hiyo ndio katiba ya taifa letu la Kenya. Wale wanataka kuleta fujo watakutana na sheria. Wale wanataka kuleta ati maafa watakutana na sheria, because we are a country led on the basis of the rule of law, and we are a peaceful nation, and we don't have a spare country. So we cannot sabotage our own economy. We cannot sabotage our own unity and our own peace, because this is the only country we have. Watu wa Meru, tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Nirudi hapa na title deeds zingine. Nirudi hapa na mitungi ya maziwa. Nirudi hapa na kazi hiyo ingine ya housing. Ndio tuendelee na hii ya county aggregation pia, turudi tukuje tujenge pamoja. Si hivyo ndio Meru itabadilika jameni? Muko chonjo? Muko tayari? Hebu ni wale wana wanasema tutaendelea pamoja hiyo safari. Basi kwa sababu ya nafasi ya saa, wacha nichukue nafasi hii sasa nimuite waziri na watu yake wakuje hapa tupatiane hati miliki ya watu wa Buuri. Sijui tushuke hapo chini kidogo ndio tuendelee namna hiyo, lakini.